Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, sikujua kama yote yatatokea. Sikujua kama leo nitapata aibu ya aina hii, mume wangu. Mume wangu, ulipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Haya, tatizo nini? Eh? Tatizo nini? Shida nini mke wangu? Si uniambie?
Naomba unisamehe. Mungu, sijui yote yaliyotokea. Sijui yote. Nikajua nisinge.
Nisikilize, nisikilize. Mke wangu. Unakuja hapa unalia na kuuliza shida nini, hutaki kuzungumza. Nahisi mazingira sio sahihi, umeelewa? Basi twende nyumbani tukazungumze.
Mungu, naomba unisamehe.
Wa Michael.
Naam.
Sasa pikipiki yako mwanangu.
Haina shida, haina shida.
Kwa James baadaye. Ah. Acha basi kulia bwana. Panda. Panda. Shida nini niambie? Shida nini sinakuuliza? Ah, twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Shida nini kwani? Si uniambie shida nini? Sasa naenda ndani. Nakupa dakika 2. Usipokuja nitakuua. Wewe. Nini kilichofanyika huko ndani? Nazungumza na wewe. Vitu vyangu ndani viko wapi?
Wewe, niambie. Niambie ukweli. Umefanya nini mke wangu? Umefanya nini? Umefanya nini sasa? Vitu vyangu viko wapi? Mali zangu ziko wapi mwanani?
Samahani.
Umefanya nini? Nazungumza na wewe, niambie.
Baba.
Kausha damu. Kausha damu. Kausha damu. Wewe. Kausha damu. Wewe. Wewe kausha damu si unaijua vizuri wewe? Kausha damu unaijua vizuri. Eh? Ufanye wewe. Wewe. Yaani shemeji, mimi nimejinyima sana. Kiukweli ameniumiza sana shemeji. Nimejinyima mimi ili mke wangu apendeze, ili mke wangu ale. Kazi yenyewe hii saidia fundi. Mimi ni ndaka. Kwa siku tunapata 7,000. Lakini kumbe mke wangu athamini kile ninachokifanya mimi. Ameenda kukopa kausha damu. Ameshindwa kurejesha, amebeba kila kitu ndani kwangu. Kweli ni mwanamke wa maendeleo shemeji? Huyu sio mwanamke wa maendeleo, huyu ni nyoka. Ameniumiza sana shemeji yangu. Maisha haya ni magumu, ni magumu, lakini bado napambana mimi. Napambana ili tusije tukaaibika. Kuna wakati nilikuwa nikitoa hela nikiamini nitakuta chakula kizuri, lakini chakula ninachokuta ni tofauti na ile hela ambayo nimeitoa. Sikuwahi kuzungumza hata siku moja. Nilikuwa najilia tu, lakini kumbe matokeo yake amekopa hela ninazompa, anarejesha marejesho kule. Ameshindwa kurejesha, wamebeba kila kitu.
Wewe ongea.
Mimi sikufanya kwa ubaya kaka.
Hilo ulifanyaje? Eh? Ukufanya kwa makusudi, ila ulifanya kwa nini? Sasa kama wewe unajua kabisa wewe haukufanya kwa malengo mabaya, mmeo ulimshirikisha? Haujamshirikisha mmeo wakati unajua kabisa wewe huyu ndo kichwa cha nyumba. Wanavyosema kichwa cha nyumba wanamaanisha linapotokea jambo kama hili lazima umshirikishe mmeo. Umeenda hujamshirikisha mmeo, ili lilotokea linakuwaje? Haya, wamechukua vyombo ndani, utavirudisha vyombo nyumbani?
Hamna kitu shemeji, hamna.
Sikiza shemu, nakuomba shemu, naomba umsamehe, kwa sababu wanawake huwa hawafikirii mbali, wanafikiria hapa hapa leo, kwamba kufikiria kesho hawaifikirii. Sio, unanielewa shemu? Kwa hiyo ningependa tu umsamehe, huyu ni mwanamke tu.
Kila kitu hamna shemeji, hamna kitu chochote. Ameniumiza kwa kiwango kikubwa shemeji. Nitamsamehe kweli mwanamke kama huyu? Kweli nitaweza kweli kumsamehe mwanamke kama huyu? Ni nyoka huyu, ni shetani. Siwezi shemeji, siwezi. Na mimi ninachoona hapa labda ni bora tu nimwache, nibaki peke yangu.
Hapana shemu, sikia shemu.
Nitamuua huyu mimi nikikaa naye shemeji, nitamuua. Bora tu nimwache, nimwache kabisa aendelee na maisha yake. Siwezi. Mimi shemeji, mimi ni mtoto yatima. Nimelelewa katika kituo kile cha watoto yatima. Wewe mwenyewe unajua. Nilimwamini, nikajua huyu ndo mamangu mzazi. Lakini kumbe hakuna kitu, ni adui. Kuna mwanamke kweli hapa?
Shem, muone tu huruma, msamehe. Ni mwanamke tu, msamehe. Sawa Shem.
Hapana shemeji.
Shemeji.
No.
Shemeji.
Mume wangu.
Yeye na wewe kelele. Kwa nini unaona ulichokifanya umefanya kizuri, si ndio? Hivi unafikiri kwa sababu nakugombelezea nilikuwa nataka uende kule? Kwa hali alionayo hii unafikiri kwamba angekuacha nyumbani kule, si ndio? Hivi wewe nikuulize swali. Unatumia akili gani?
Unatumia akili gani wewe? Mama amekufa, unajua sababu ya mama kufa wewe, si unajua? Haya makausha damu haya ndio yaliyosababisha mama yetu akafa. Lakini wewe umeona ni sawa tu, si ndio?
Kaka, naomba uniombe msamaha kwa mume wangu.
Nani akuombee msamaha? Mimi nikuombee msamaha wewe?
Kaka, mimi
Sikiliza. Siku zote mwanamke huwa anajenga nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Sasa wewe umebomoa nyumba kwa mikono yako wewe mwenyewe. Mimi nitatokea wapi? Ndawezaje? Kuna wanawake wengi wanatafuta ndoa, sio kama wewe. Hii tabia mimi sijaielewa kabisa. Nguvu ya kuomba msamaha mimi kwa mtu wakati unajua nakuuliza maswali au unijibu chochote.
kaka.